Somo la leo, andika kichwa cha habari, nguvu ya utii na faida zake. Haleluya. Utajiuliza, utii ni nini? Ninapoambiwa nitii, ninatakiwa nifanye kitu gani? Haleluya. Basi hii ndiyo tafsiri ya neno utii. Amen. Utii ni kuzingatia ama kukubali kutenda sawasawa na maagizo. Na palipo na utii pana unyenyekevu, na palipo na unyenyekevu pana utii. Amen. Amen. Hivi vitu vinaenda pamoja. Mtu yoyote mwenye utii ndani yake ana unyenyekevu, na mtu yoyote mwenye unyenyekevu basi ndani yake kuna utii. Amen. Ukisoma nami katika waraka wa Yakobo ule mstari wa 4, ile sura ya 4 mstari wa 7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Amen. Na katika neno hili Mungu ameweka msingi wa mafanikio ya mwanadamu yeyote. Kwanza ni kumtii yeye, then kumpinga shetani. Amen. Nguzo kubwa ambayo imeisimika ufalme wa Mungu ni utakatifu. Na ili utakatifu uwepo ama upatikane ni lazima pawe na utii. Amen. Dhambi yoyote ni matokeo ya uasi. Amen. Na uasi ni matokeo ya kukosa utii. Shetani na malaika zake ndio viumbe wa kwanza waliokosa utii na kuasi. Ukisoma katika ile waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya 3 mstari wa 8 inasema, atendaye dhambi ni Ibilisi. Kwamba kila aliyekosa utii huyo anaingia katika miliki ya shetani japokuwa kaumbwa na Mungu. Utii ni kutenda sawa na maagizo, kama ambavyo nimesema huko mwanzo tafsiri ya utii, kwamba utii ni kutenda sawasawa na maagizo. Maagizo gani ya Mungu? Maagizo gani ya kiongozi wako yeyote? Huo ni utii. Ukisoma katika ile Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia ile mstari wa 22 mpaka 23 utakutana na kile kisa cha Sauli alipoagizwa akawaangamiza Waamaleki. Kisha Sauli akaenda kinyume na maagizo. Alikosa kukitenda kile ambacho aliagizwa akakifanya. Amen. Na tazama, Nabii Samueli akamwambia utii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Amen. Na ukiendelea na ule mstari wa 24, maandiko yanaendelea kueleza. Kifungua ile Samueli wa kwanza 15, sura 15 ule mstari wa 24, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeiharibu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikaitii sauti yao. Amen. Sauli anasema ni kwamba ni kwa namna gani alishindwa kuitii sauti ya Mungu, akaisikiliza sauti za wanadamu. Amen. Alishindwa kuitii sauti ya Mungu ambayo aliambiwa akawaangamize Waamaleki, lakini akawasikiliza wanadamu, akashindwa kufanya sawa sawa na maagizo aliyopewa. Amen. Hapo alikosa nini? Utii. Amen. Nami nikuulize, ni mara ngapi umepuuzia mambo ya kimungu? Ni mara ngapi umeipuuzia sauti ya Mungu? Ni mara ngapi umepuuzia kazi za Mungu? Je, wewe una tofauti gani na Sauli?
Ni mara ngapi viongozi wanatoa maagizo mahali hapa ya kufanya kazi yoyote ya kanisa, lakini hauji? Wewe una tofauti gani na Sauli? Najua jibu unalo, endelea kujitafakari. Amen. Fungua nami katika Isaya 1:19. Nayo inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maandiko yanatuambia tendo la kwanza ni sisi kukubali, then tutii. Baada ya hapo kuna matunda ya mema ya nchi. Amen. Kwa sisi, moja ya shida zetu ama taabu zetu tunazozipitia ni kwa sababu hatujakubali, hatujatii, ili zile baraka na uponyaji na vyote tunavyovihitaji vitufikie. Kumbe tungetii yale mema ya nchi ambao maandiko yanayosema ni yale mahitaji yetu ambao kila siku tunamlilia Mungu. Amen. Watu wengi tumekuja mahali hapa, tuna magonjwa, tuna dhiki, tuna taabu nyingi. Tunaamini sana katika kuombewa na kuwekewa mikono. Lakini kumbe utii nao ni ukombozi wetu. Utii nao ni uponyaji wetu. Amen. Tunachotakiwa ni kutii tu, then yale mema ya nchi yanatujilia. Yale magonjwa yaliyokushika kwa muda mrefu yatang'oka. Zile dhiki na taabu zilizokukamata kwa muda mrefu zitaondoka. Unachotakiwa ni kufanya nini? Ni kutii. Amen. Kama maandiko yanavyosisitiza kwamba tutii ili tuweze kula mema ya nini? Mema ya nchi. Amen. Unakuta mtu ameokoka na anakili ndani ya kinywa chake kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anaamini kwamba Mungu yupo, lakini haishi kwenye kanuni na taratibu za Mungu. Hana utii ndani yake na nafsini mwake na moyo wake unakiri kwamba yeye ameokoka, lakini haishi katika maagizo ya Mungu. Amen. Utii unamfanya Mungu, utii wako wewe unamfanya Mungu akuamini. Namba 2, utii wako wewe unamfanya Mungu akupende. Na namba 3, utii wako wewe unamfanya Mungu akubariki zaidi. Utazame ule utii wa Yusufu katika kuutunza utakatifu wake. Lakini pia tazama ule utii wa Ayubu katika kuitetea ile imani yake. Utazame ule utii na yale matunda walioyavuna. Amen. Utii una gharama, na watu wengi wanataka na wanapenda sana kubarikiwa, lakini hawataki kutembea katika zile gharama za kimungu. Amen. Fungua nami katika ile Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Wamama tupo. Maandiko yanatuambia hivi, sisi wake, sisi tuwatii waume zetu kama tunavyomtii Bwana wetu. Je, kabla tujafika kwa waume zetu, tunamtii Bwana? Kiukweli kweli, ili twende mbinguni, tunamtii Bwana? Leo ndo siku ya unyakuo, tunamtii Bwana? Tunayafuata maagizo yake? Tunaishi katika sheria na taratibu zake? Amen. Jibu ni hapana. Tu vuguvugu sana. Ingawa maandiko yanatuambia, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Sasa kama Mungu tunashindwa kumtii, hao waume zetu huko inakuwaje? Hapa Mungu anataka utii uwe ni tabia yetu. Utii uwe maisha yetu.
Mke mtiifu ni faida kwa mume wake, ni faida kwa watoto wake, ni kwa faida ya familia yake, ni faida kwa ile jamii iliyomzunguka, lakini zaidi ni faida kwa Mungu. Mke mtiifu. Basi kwa kumalizia, ukisoma nami katika kile kitabu cha Efeso sura ya 6 ule kuanzia mstari wa kwanza 1 mpaka 5. Amen. Maandiko yanasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo. Haleluya. Tukirudi katika maisha yetu ya kawaida, maisha yetu yakoje katika swala la utii? Tunatii? Tunatembea katika kanuni za kimungu? Tunajua kunyenyekea? Ama tunahisi kutii na kumnyenyekea mtu, especially mtumishi wa Mungu, ni kujipendekeza? Tafsiri nyingi ya watu anapokuwa anamtii mtu ama anamnyenyekea, wengi wana tafsiri ya kujipendekeza. Ndio tafsiri ya watu wengi. Lakini hujui yule mtu anachokifanya ni kitu cha kimungu. Anatembea katika maagizo, anatembea katika maelekezo ya kimungu. Amen. Tujifunze kutii. Tujifunze kutembea katika utii. Tujifunze kunyenyekea. Ndivyo maandiko yanavyotuambia na ndivyo maandiko yanavyotufundisha. Kuto kunyenyekea ama kutii ni kwenda kinyume na kile Mungu anachokisema. Ili upate baraka, upate kile ambacho unamuomba Mungu kila siku, jifunze kunyenyekea. Sisi wamama ndio barua. Ndio vyote tunavyovifanya mahali hapa, watoto wetu wanatuona. Kama tunataka kuwatengeneza watoto wetu wawe na utii majumbani, hakikisha mtoto wako anakuona ukiwa mahali hapa unamtii mama yako wa kiroho, unamtii kiongozi wako. Kama unataka nyumbani somo la utii lieleweke, anza kulifanyia kazi mahali hapa, mtoto akuone kwamba na mama anavifanya na anaviishi. Haleluya. Kwa ninaomba kwenye hiyo kona ya utii tupone. Mkristo radha yake ama mwonekano wake mzuri ni upo kwenye unyenyekevu. Ili uwe Mkristo mzuri, yani unaonekana kwa ule nini? Unyenyekevu. Amen. Haleluya. Basi Bwana awabariki sana.